Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, karibuni tena katika mfululizo wa kipindi chetu hiki, Unabii wa Kitabu Hiki. Kipindi hiki huandaliwa na studio ya Kanisa la Sabato Conference Kuu Kaskazini mwa Tanzania, Njiro Hill, Arusha. Leo tuna somo muhimu kabisa, sehemu ya tatu, joka, mnyama na nabii wa uongo. Nikukaribishe kwa ajili ya ombi. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya kutukubali mimi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha unabii wa kitabu hiki kuwepo hapa kukusikiliza maneno yako ya uzima. Tubariki kwa neno hili, tusaidie kuishi sawasawa na mafunuo ya neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Sehemu ya kwanza tuliona joka, sehemu ya pili tukaona juu ya mnyama, na hii sehemu ya tatu ni nabii wa uongo. Hakuna mtu anakubali kuitwa mwongo, lakini Biblia inatambua manabii wa uongo. Pengine ilikuwa ni vizuri zaidi kujua lugha pana na picha pana ya nabii wa uongo. Hii sio swala la kunyoshea mtu fulani kidole, lakini ni swala la kusikiliza Mungu anasema nini katika hizi nguvu tatu zinazopinga uchaguzi wa hiari wa wakazi wa dunia wasimpatie Mungu ibada ya kweli. Na ndio maana Mungu amekusaidia wewe na mimi kuwepo hapa ili atujulishe mapenzi yake. Nabii wa uongo. Tumekuwa tukisoma kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, na hususani Danieli sura ya 13, Danieli sura ya 7 na Danieli sura ile ya 8 kuendelea mpaka ya 12. Lakini leo tutaiangalia vizuri na upana wa kuelezea juu ya jambo hili la nabii wa uongo. Kwa nini Biblia inataka tujue? Biblia inataka tujue kwa sababu kuhusu joka, hutamuona joka, hutamuona kwa macho. Katika swala zima la kututoa kwenye ukweli, haji akiwa alivyo, anatumia nabii wa uongo. Huyu ni nani basi? Fungua Biblia yako tuweze kutembea wote kwa pamoja, ili tuweze kuona kile ambacho Mungu wetu anatamani tuweze kukielewa. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 hadi 15. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. 12. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. 13. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Nabii wa uongo huyo. 14. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. 15. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasio sujudu sanamu ya mnyama wauawe. Sikiliza mfanano na mfuatano huu. Joka Ndiye chimbuko la mamlaka. Anayatoa mamlaka yake anampatia mnyama aliyetoka majini, mfano wa chui, kinywa kama cha simba, miguu kama ya dubu, ana vichwa saba, ana pembe 10. Akapewa mamlaka na kiti cha joka cha enzi, na akampa uwezo mwingi. Na wakazi wa dunia wakamshangaa, wakawa wanaulizana, nani afananaye na mnyama huyu? Tena nani awezaye kufanya vita naye na kumshinda? Na tuliona katika kipindi kilichopita huyo mnyama, tukaona ni nguvu za kisiasa za dunia, tawala za kidunia ambazo zitaungana na kidini. Niliwaambia wakati nazungumzia habari za pembe ndogo na hiyo lugha, nikasema tutulie tu kwa leo, kwa sababu iko mbele hapo. Na wote watamsujudu. Tulisoma Ufunuo 13 mstari wa 8, isipokuwa tu wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sasa baada tu ya huyu mnyama kuelezwa, sura hiyo hiyo kuanzia mstari wa 11 tunaambiwa kuna mnyama mwingine anatoka nchi kavu, ana pembe mbili mfano mwana kondoo. Na mwana kondoo ni nembo ya Yesu Kristo. Anatoka nchi kavu. Kama mnafuatilia vizuri masomo yaliyopita, nielezea itambue nchi ya uzuri. Rejea masomo yaliyopita, nielezea huyu mfalme, nikaelezea utawala jinsi unavyoenda. Ukisikia serikali wakati huo unaungana na dini. Wakati ule nilikueleza vizuri kabisa, lakini utakuja kuangalia vile ambavyo Biblia inamuelezea, hata kuja tu kama mnyama, lakini kama serikali, lakini anayekuja tena na sura ya nabii wa uongo. Ngoja uone kinachoelezea. Huyu mnyama ndiye anayeweka hii sanamu. Ili ibada ikamilike, lazima iwepo sanamu ya kusujudu. Halafu huyu mnyama ndiye anayetoa shuruti kwamba kwa lazima watu wasujudu mnyama wa kwanza. Yeye anataka watu wamwabudu mnyama wa kwanza. Lakini usisahau pia mnyama wa kwanza yeye amepata uwezo na joka, na wanapomsujudu yeye anayepokea heshima na utukufu ni joka. Sasa kumbe huyu yeye anatumia uwezo wa mnyama wa kwanza. Mnyama wa kwanza ni yupi? Ufunuo sura ya 13. Huyu aliyekuwa na vichwa saba na pembe 10, mwenye majina ya makufuru, ambaye joka alimpa uwezo na kiti chake cha enzi. Kama ni hivyo, huyu mnyama na yeye alipewa mamlaka na joka. Huyu mnyama na yeye anampatia huyu mnyama tena mamlaka, ili kipimo na kifiko cha mamlaka hayo ni wakazi wa dunia kumwabudu mnyama, na wanapomwabudu mnyama wamemwabudu joka. Na sasa atatumia nini? Vipindi vinavyofuata huko mbele. Ila Biblia inatueleza tu ya kwamba hawatauza, hawatanunua mpaka wawe na alama. Kwa hiyo kuna ajenda ya sanamu ni nini, kuna ajenda ya alama ni nini katika masomo yanayokuja huko mbele. Lakini tunataka tu leo tujue, tambua hizi nguvu tatu: joka, mnyama na nabii wa uongo, katika kuondoa ibada ya kweli kwa wakazi wa sayari ya dunia. Ndio maana wewe na mimi tuko hapa tuweze kujua. Kama ndivyo ilivyo, basi ni vizuri tukaweza kuona anafanya jambo hilo hilo kuhakikisha tunamwabudu huyu mnyama. Sasa kwenye Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9, Mungu anatuonya. Mungu anatuonya. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake na katika mkono wake. Kinyang'anyiro kinahusu ibada. Kwa nini tuchukue muda wote kuelezea nguvu hizi? Ni swala la ibada. Inaenda ama kwa Mungu ama kwa shetani. Sasa huyu anaitwa nabii wa uongo. Nasema mchungaji, kwa nini anaitwa nabii wa uongo? Tuliona wakati ule kwamba ni nguvu ya taifa la Marekani kisiasa. Rejea vizuri ile somo, Tambua Nchi ya Uzuri. Ni kipindi vile vilivyopita, utaona vizuri.
Sasa utambue juu ya jambo hili. Sasa inakuwaje tena awe nabii wa uongo? Hapa sasa anatuelezea utatu mchafu unaokinzana na watu wasifahamu muumbaji wao na mkombozi wao. Mstari wa 12 hadi mstari wa 14, Ufunuo sura ya 16. Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati. Ehe, hiyo iache tu hivyo, tutakuja kuisikiza baadaye. Maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. 13. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka moja, na katika kinywa cha yule mnyama mbili, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo tatu. Sikiliza mstari wa 14. Hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Ha? Sasa unabidi ujiulize, kwa nini hapa huyu mnyama haitwi tena anayetoka nchi kavu, ila anaitwa nabii wa uongo? Na ni nguvu tatu: joka, mnyama na nabii wa uongo. Kwa nini anaitwa nabii wa uongo? Tulisoma Ufunuo sura ile ya 13, tulipokuwa tunasoma Ufunuo sura ya 13, ukiendelea kusoma pale chini mstari ule wa 13 anasema, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka toka mbinguni uje juu ya nchi mbele za wanadamu. Anahusika na ishara. Simeino anahusika na ishara. Kwa nini anahusika na ishara? Biblia inaeleza ni ishara. Kumbuka, ana uwezo wa joka na anatumia uwezo wa mnyama aliopewa yule joka. Kwa hivyo wanafanya ishara kwa lengo tu kupotosha, kuwadanganya wakazi wa dunia. Ndio maana Biblia inamuita nabii wa uongo. Sasa inakuwaje huyu mnyama wa Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 mpaka Ufunuo sura ya 13 mstari wa 18 aitwe tena nabii wa uongo? Anahusika kushawishi kwa mkutadha wa kidini. Sikiliza vizuri, alipokuwa anatumia pembe zile mbili, mfano mwana kondoo, anaelezea hapo kwenye ile somo lililopita, nielezea siasa na dini, na ndio maana anachukua uwanja upande wa Marekani, lakini anapokuja hapo anakuwa nabii wa uongo. Sasa inakuwaje nabii wa uongo? Anatumia nguvu ya kidini, ushawishi wa kidini kupotosha. Na ndio maana Ufunuo ile sura ya 8, sura ya 14 mstari wa 8 umeanguka Babeli. Ndio maana tulisoma somo lililopita Ufunuo sura ya 17 kwamba yeye ni mama wa makahaba na machukizo ya nchi, ndiye anatoka awaendee mataifa yote na kuwadanganya. Kwa sababu hiyo anaitwa nabii wa uongo. Ufunuo 19 mstari wa 20. Halafu tutasoma Ufunuo sura 20 mstari wa 10. Ufunuo 19 mstari wa 20. Biblia inasema yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudu sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Sikiliza vizuri, anafanya ishara kwa lengo moja tu, kudanganya. Ufunuo 20 mstari wa 10. Biblia inasema hivi, na yule ibilisi ambao tuliona Ufunuo 12 mstari wa 10 na Ufunuo 12 mstari wa 9, anaitwa ibilisi, nyoka wa zamani, shetani. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Kwa hiyo mwisho wa hizi nguvu tatu, joka, mnyama na nabii wa uongo, ni kwenye ziwa linalowaka moto. Ishara hizo zote ni kudanganya. Yesu alikwisha kutuonya siku nyingi sana, na ndiyo maana katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 2 na ule mstari wa 23 na mstari wa 24, hata alipokuwepo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini jina lake walipoziona ishara zake alizozifanya. Mstari wa 24, lakini Yesu hakujiaminisha kwao, kwa kuwa yeye aliwajua wote. Sasa kasoro yao ni nini watu hawa? Hawa watu walimwamini Yesu. Yesu alifanya ishara na wakamwamini Yesu. Yesu hawaamini kwa sababu katika kuamini kwao kulijengwa katika ishara. Yesu katika kundi la watu ambao hawatamuelewa na watapotea ni wale waliojenga imani yao katika ishara, maajabu na miujiza. Ndio maana alisema katika ile Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi mstari wa 23, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Baba yangu aliye juu mbinguni. Mstari wa 22 akasema, wengi wataniambia siku ile, wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya miujiza kwa jina lako na kutoa pepo kwa jina lako na kufanya miujiza mingi? Halafu 23 akasema, amini nawaambia, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu mtendao uovu. Kwa bahati mbaya sana, kwa sehemu kubwa katika ulimwengu wa roho wanataka miujiza ili kuaminiwa kwamba ni watumishi wa Mungu. Lakini kama ungemsikiliza Yesu katika kipindi cha mwisho, nabii wa uongo yuko kazini, atafanya ishara na maajabu, hata moto kushuka. Tulisoma Ufunuo 13, hata moto kushuka uje kwa mbele ya wanadamu. Chukulia hapo ulipo, hatokee mtu mmoja anaitwa Mkristo, mtumishi mmoja aitwe nabii, mtumishi mmoja aitwe mtume, anatoa neno la Bwana. Pengine yuko Dar es Salaam, pengine yuko hapa Arusha, pengine yuko kule Mbeya, kokote kule Kenya, Nairobi, pengine yuko kule Zambia, pengine yuko kule Marekani. Halafu anahubiria watu, watu wameketi pale, pengine wamesimama. Kisha akasema, Yesu, leta moto ili watu wako wajue nguvu zako ziko hapa. Halafu moto ukashuka. Hebu niambie, wangapi watakaosalimika? Watasujudu, wanasema ni mtu wa Mungu kweli kweli. Lakini tumeonywa mbele, atafanya ishara hata moto kushuka. Masomo yatakayofuata utakuja kuangalia kwamba si moto, ni feki. Subiri tu vipindi vinavyofuata. Atafanya vitu feki na Yesu ataruhusu afanye hivyo vitu feki, na ndio maana tutakuja kuangalia kwa nini huko mbele. Na Yesu alituonya ile wiki ya mwisho katika ile Mathayo sura ya 24, neno la Mungu, Yesu akielezea dalili za kuja kwake mara ya pili, alituambia mambo yafuatayo. Dalili za kuja kwake mara ya pili, alituambia maneno yafuatayo katika ile Mathayo 24 mstari wa 4 hadi wa 5, alisema hivi: Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kitu cha kwanza alichosisitiza dalili za kuja kwake mara ya pili, udanganyifu. Mstari wa 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Tadanganya wengi. Hey, sio wachache, wengi. Mstari wa 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Wengi, manabii wengi wa uongo watatokea. Ule mstari wa 23 na 24, Yesu anaendelea kusema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Sasa sikiliza kidogo juu ya jambo hili. Tumesoma Ufunuo sura ya 16 na tukaangalia hiyo sura ya 16 mstari wa 12 hadi 14, akaona roho za uchafu zikitoka zifananazo na vyura. Sasa mtu mmoja anaweza akajiuliza, Hivi chura ni mchafu kuliko wanyama wengine? Sikiliza, naomba usikilize kwa makini sana. Mwandishi wa Yohana, ni vizuri kufahamu kwamba masomo yaliyopita kule amechukua sana Agano la Kale kuelezea ujumbe huu. Hapa anaturudisha katika lile pigo ambalo Mungu alifanya Misri. Hebu nikueleza kitu kimoja. Pigo la vyura limeandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 8, na ukisoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 15 ndipo unakuta pigo la vyura. Haruni alipofanya ile vyura wakaja wote wakajaa kila mahala. Na ngoja niwaambie kwa nini hili pigo limeandikwa hapa linafananishwa na vyura. Sikilizeni, ndilo pigo la mwisho. Narudia, ndilo pigo la mwisho la waganga waliotumainiwa na Farao kuigiza. Hili ndio lilikuwa pigo la mwisho kuigizwa na waganga na wachawi wa Misri. Nao wakaigiza vyura wakaja. Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Kazi yao Ibilisi aliwatumia kushupaza shingo ya Farao na wa Misri ili wasione lolote la ajabu. Kwa hivyo waendelee kushikiliwa kutomtambua Mungu na uweza wake. Hawakuendelea tena baada ya pigo hili. Ndilo pigo la mwisho kuigiza katika yale mapigo 10, ndilo la mwisho. Yote yaliyofuata lile la chawa walishindwa, yote yaliyofuata walishindwa. Ilikuwa ndiyo mwisho wa kuigiza vyura. Biblia katika Ufunuo sura ya 16 mstari wa 12 hadi 14, anapotumia roho chafu za vyura, anataka wewe na mimi tujue nini? Anataka tujue hivi, hili ni jaribio la mwisho katika dunia hii ambalo litashikilia akili za watu kwenye uongo. Ndio maana Yesu alionya wakati wa mwisho wengi watadanganywa kwa ishara na maajabu, ili yamkini hata wateule wadanganywe. Ndio maana analeta picha roho chafu kama za vyura, akiturudisha kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 15, wakati ambako hawa waganga na wachawi kwa nguvu za Ibilisi walifanya tena hili jaribio la kupotosha Farao na Wamisri wasijue ya kwamba ilikuwa ni ujumbe wa Mungu, na wao wakafanya maigizo ili wasijue uwezo wa Mungu na kumtambua. Wewe na mimi tunaishi wakati wa mwisho, wakati ambako roho chafu za vyura katika kinywa cha joka, kinywa cha yule mnyama na nabii wa uongo zitasimamisha sanamu ya mnyama, na ndizo zitakazotoa ushawishi wa kisiasa pamoja na kidini kuona ya kwamba hapa kuna nguvu ya Mungu. Usishangae kinachoendelea leo kwenye televisheni, maajabu na miujiza, hayo mauzauza, mpaka wengine wanajaribu hata tu kulazimisha. Ndipo unaona karibu kila ibada zinazoendelea utaona lazima watu waanguke na mapepo, mara usikie kuna muujiza umefanya. Sasa utaona watu wanahubiri, wanasema tunakutabiria mambo ya mwaka mpya, upate kuona mafanikio, ona muujiza wa Yesu. Ndipo utaona karibu mabango ya uinjilisti ya utangazaji wa neno la Bwana, hutapungua kuona. Njoo uone miujiza ya Yesu, njoo uone maajabu ya Yesu. Kwa nini kila wakienda wanafanya hivyo? Hii roho hii anaelezea uungano wa nguvu za umoja wa kidini utakaosimama ukidhihirisha miujiza na maajabu, ili akili za wakazi wa dunia wadhani kuna ukweli unasemwa, kumbe ni uongo na uongo mkamilifu. Neno litakutakasa na litanitakasa. Nabii wa uongo, Biblia itatueleza vizuri. Huyu ndiye anayetumika kwenye Ufunuo sura ya 17, wakati mwanamke yuko jangwani amesimama, ameketi juu ya mnyama mwenye vichwa 7 na pembe 10, na ana majina ya makufuru. Anaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Nizungumze maneno haya, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, niwaambie kitu cha pekee. Hatutazamii mikutano inayotangaza ishara na miujiza na maajabu kupungua, itakuwa mingi zaidi. Hatutazamii ishara na miujiza ya uongo kupungua, itainuka zaidi, ili itufanye tukae hapo. Na sisi tumeitwa tukubali kujua ukweli huu. Ishara, maajabu na miujiza kamwe si ushahidi wa uwezo wa Mungu katika kipindi hiki. Mungu anafanya uwezo wake hata leo, lakini Ibilisi, mnyama na nabii wa uongo wameungana pamoja watumie uwezo bandia, ishara za uongo zitakazofanya watu wasitoke katika udanganyifu. Huko mbele tutaona wamefanikiwaje, na tutakuja kuona vile neno la Mungu linavyozidi kufanikiwa. Tunakaribia mwisho. Kila kundi, kila upande wa kambi ya vita, kasi inaongezeka. Maelfu wanaokubali ukweli mtakatifu na wanatakaswa kama ilivyoandikwa, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli, katika Yohana 17 na mstari wa 17. Wewe na mimi tumeitwa kuiamini kweli, tuiishi kweli, kwa sababu Yesu ametuonya yamkini hata wateule. Neno ni zaidi ya miujiza. Tumeambiwa neno pekee na sio miujiza. Ni kwa sababu hiyo ninakuja kwako sote tukialikwa kuzifahamu hizi nguvu tatu na ushirika wao na wanachokwenda kufanya, washawishi serikali za kidunia, washawishi dini za dunia. Ushawishi wanaotumia ni habari ya ishara na miujiza ya uongo. Usisahau wanatumia jina la Yesu. Na Yesu mwenyewe amesema Makristo na manabii wa uongo hawatakuja kwa jina tofauti, lakini hivyo ndio maana mikutano inayoendelea, ndio maana mafundisho mengi ambayo unayasikia sio ya neno la Bwana, ila yamegubikwa ishara, maajabu, miujiza. Na Ibilisi anatumia hiyo ili wewe na mimi tudhani kuna ukweli, lakini karibu sana tunakoendelea huko mbele, Biblia itatueleza unabii wa kitabu hiki, mafundisho hayo vile Biblia inavyoeleza na namna wanavyoyaingiza na vile Mungu alivyokusudia kututoa kwenye udanganyifu. Biblia itakapotufunulia tuukubali ukweli. Huko mbele tutakuja kuangalia. Endelea kusikiza vipindi hivi na Mungu akubariki na neema yake iwe pamoja nawe, ituongoze tena hata wakati mwingine, katika jina la Yesu, amina. Tuweze kufumba macho tuombe. Mungu wetu, asante kwa neno lako. Nguvu hizi za Protestanti ulioanguka, kadri tutakavyosonga huko mbele, tutakuja kudhihirisha neno lako. Shirika ya kidini yanayothibitisha akili za wanadamu kwenye uongo kwa kufanya miujiza, maajabu na ishara za uongo. Sisi umekubali tuyajue ukweli huu. Mbariki msikilizaji na mtazamaji tunapodumu kusikiliza kweli ya neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amina.